Haleluya. Mstari wa 4 inasema hivi, kaeni ndani yangu nami ndani yenu. That is the connection we are talking about. Haleluya. Wakati uko connected, kuna magonjwa haitakupata, maana mwenye umejishikanisha na yeye hakuwagi mgonjwa. Praise the name of the Lord. Ukijishikamanisha na Bwana, kumbuka ya kwamba tunaongea mambo ya spiritual life ambayo nilisema ya kwamba si automatic, lakini lazima ulipe gharama. Na gharama ambayo utalipa ni kujiombea. Gharama ambayo utalipa ni kuwa mtakatifu. Wajameni, kuwa mtakatifu sio kitu rahisi, kwa sababu kuna mambo mwili inataka lakini wewe unakataa. Roho wa Mungu anakusaidia kukataa, maana connection uliyo nayo na Mungu, kama vile neno lilisema ya kwamba lazima muwe watakatifu, maana mimi ni mtakatifu. Hey, jina la Bwana lipewe sifa.